Karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za Dira ya Wiki, ambapo kabla ya mapumziko tulikuwa tunaangazia takwimu za jinsi watu ambao wamejisajili kufikia sasa, na pia tukakuuliza iwapo wewe mwenyewe umejisajili kuwa mpiga kura. Asilimia 56 mnasema ndio, asilimia 22 mnasema la, asilimia 18 mnasema kwamba hamna nia ya kupiga kura, na asilimia 4 mnasema hamna vitambulisho. Barak, takwimu hizi zinakushangaza?
Hazinishangazi kamwe, kwa sababu nafikiri kuna watu ambao ingawa mtazunguka mwambie njooni mjisajili mpige kura, hawaoni ni kwa nini wapige kura. Nafikiri kuna baadhi ya watazamaji ambao wamekuambia kuwa hawaoni ni kwa nini wapige kura. Ikiwa utaona viongozi wanatupiana matone makubwa makubwa ya matusi wakati wanapoenda kwenye kampeni, kufanya kampeni, hakuna kitu wanachoambia watu kinachoweza kuwasaidia, ni matusi. Upande wa serikali wanaongoza kwa matusi, upinzani wanaongoza kwa matusi. Kisha basi uamue ni yupi ambaye ametusi kumshinda mwingine umpe kura. Utaona kuwa kuna watu ambao wanajiheshimu, watu ambao wangependa taifa zuri liwe taifa moja, viongozi waweze kubadilishana uongozi kufuatana na sera na maono yao, na hivyo hatuvioni.
Na ni mambo ambayo yamebadilika au historia ya siasa humu nchini inaonyesha vipi, hasa nyakati za usajili na upigaji kura humu nchini? Je, ni sasa ambapo watu wameonekana ni kana kwamba wanakata tamaa katika upigaji kura au historia ya siasa iko vipi?
Tangu nyakati za uhuru tulianza kupiga kura tukielekea kwenye uhuru, tukapiga kura mwaka wa 69, 74, tukatoka hapo 79, 83 kuendelea, watu walikuwa wanasajiliwa kura. Tume ambayo ilikuwa inasimamia uchaguzi ilikuwa inatangaza, watu wanakuja wanasajiliwa kwa upole tu, polepole. Waweza kusema kuwa zilikuwa nyakati za siasa za chama kimoja, ingawa mwanzo mwanzo vilikuwa ni vyama vingi tu. Chama kimoja tulianza baada ya kubadili mawazo kidogo katika bunge, ndipo wale waliokuwa kwenye upinzani wakakuja upande wa KANU, na kisha baadaye tukazindua rasmi kikatiba siasa za chama kimoja. Lakini hatujawahi kuona viongozi wakitumbukia katika mazogo ya kikabila kama hivi tunavyoona. Tunaposema kuwa viongozi wameenda kuwahimiza wananchi wajisajili, wapige kura, wameenda kuhimiza makabila yao. Wameanzia kwao kule ambako wanaona huku ndio sisi ni maarufu. Tunapozungumzia ngome za mtu fulani, tunasema kabila lao liko huku. Ukisoma katika Biblia utaona wanasema kuwa tangazo lilitolewa kwa Kaisari Augusto kuwa watu waende kwao wakasajiliwe, na tutaona kwa Uhuru Kenyatta akaenda kwao, Raila Odinga akaenda kwao, Kalonzo Musyoka akaenda kwao, wengine wakaenda makwao, kuambia kwa njooni kabila letu tunyakue uongozi kutoka kwa hili kabila. Wengine wanaambiwa kuwa njooni tusajiliwe tuweze kulinda utawala wetu. Vitu kama hivi katika nyakati za baadaye vitazorotesha umoja wa kitaifa, uwiano wa kitaifa, na sivyo vitu ambavyo vinastahili.
Na jambo hilo umelitaja si kwamba limeanza sasa, limekuwa likiendelea tangu tulipoona kampeni hizi zikianza, lakini kwa kuangazia zile takwimu ambazo tumeziangazia, Simon, umeona kwamba licha ya viongozi hawa kuenda katika maeneo ambayo yanadhaniwa kuwa ngome zao, bado idadi ya watu ambao wamejitokeza katika maeneo hayo kujisajili ni ndogo mno, idadi ambayo inashangaza wengi wasijue ni kwa nini watu hawajitokezi kujisajili kuwa wapiga kura. Katika tafsiri yako, unadhani ni nini ambacho kinasababisha watu katika maeneo haya yanayodhaniwa kuwa ngome hawajitokezi kujisajili?
Jambo la kwanza ni kwamba tumeona Jubilee wakienda Bungoma, tumeona wakienda Kitale, tumeona wakienda Coast, tumeona wakienda Ukambani na sehemu zingine ambazo makabila hayo hayako kwa serikali kama vile inavyotarajika. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunaona ni jambo ambalo linaweza kuwa na development. Lakini kwa sababu gani hawachukui kura? Kwa sababu nimetembea hata upande wa Central Province. Tuna lazima tujiulize mwenye anatakana kuchukua kura ni nani? Kwa nini watu wako na vitambulisho kwa maofisi za chifu na hawachukui? Ni akina nani hawa? Ni watu ambao hawahitaji hizo vitambulisho. Ni wale house helps, wale watchmen. Unakuta mtu alichukua kitambulisho akiwa kwao Bungoma na amekuja kazi Nairobi, Sasa hana nafasi ya kwenda Bungoma kwenda kuchukua hicho kitambulisho. Ama mtu amemaliza shule, amepata kazi ya shamba boy upande wa mjini na kitambulisho akichukua nyumbani. Wengine wako nyumbani. Kwa mfano, juzi tulipata watoto ambao walikuwa watoto 16 upande wa Narok wamepata mimba wakiwa standard 8. Utakuta hawa sasa already wamekuwa mothers, watarudi huko kwao mashambani, na ukiangalia kama maisha ya Wamasai, wataingia kwa manyata huko, wataenda watakuwa wamama na wataenda kuishi huko, hawatakuwa na haja ya kwenda kuchukua vitambulisho, watakaa bila vitambulisho, na hata wakienda kujiandikisha pale wachukue ile interim, hawatakuwa na ile motisha ya kurudi kwenda kuchukua vitambulisho. Na halafu tena kwa sababu hawana masomo, hawana jambo lolote la uchumi ambalo wanahitaji kufanya, hawahitaji kufungua akaunti na mambo kama hayo, hawatakuwa na ile motisha ya kuchukua vitambulisho. Na ndio tunasema serikali na pia upinzani wamepotea njia kidogo, sababu machifu wetu wanawajua wale watu. Wangekaisha ili resources ambazo tunaona watembea na mahelikopta na nini, wangetumia hizo resources kuempower sub chiefs waweze kuenda kuwaongelesha wale ambao hawana uwezo, ndio waweze kuwapatia ile motisha ya kuchukua vitambulisho.
Na umetaja baadhi ya changamoto ambazo zinakumba watu ambao wanatarajiwa kujisajili kuwa wapiga kura katika jamii. Je, Bara, kunaona kwamba nafasi hii inatumiwa na wanasiasa jinsi inavyostahili? Je, wanastahili kuwa wanatumia nafasi hii kusuluhisha matatizo yanayokumba jamii au ni sana kuwarai kujisajili kuwa wapiga kura? Kwa sababu wengi wanauliza, ni vipi utakuja kwangu mimi sijakula unaniambia niende nichukue kitambulisho niende nijisajili kuwa mpiga kura? Je, tunakosea kwa kuangazia masuala kama haya au kweli wanasiasa wamepotoka katika kile ambacho wanahitaji kukifanya wakati wa usajili wa wapiga kura?
Kama ni idadi za watu wapiga kura ndizo tunazozitafuta, iwapo tumepata watu milioni 15, ni watu ambao wanaweza kutuamulia waamue serikali ile watakayoweka, hasa wakati huu ambapo sijaona sera. Mwenzangu amesema kuwa Jubilee wameenda huku na kule. Sijui kama anawazungumzia, mimi sizungumzii Jubilee wala sizungumzii CORD wala mtu yeyote. Hatujaona sera ambazo wanazipendekeza, na iwapo ni tuamue tu kwa matusi, watu milioni 15 wametosha kuweza kuamua waweze kumpa nani kura na achukue uongozi aendelee nao. Hivi vitu wanavyovifanya wanavifanya wakati ambapo madaktari wamekuwa kwenye mgomo kwa muda wa miezi miwili sasa. Hatujapewa takwimu kama hizi ambazo tumeona za kutuambia kuwa ni watu wangapi ambao wamekosa kutibiwa kutokana na ugonjwa wa aina fulani katika hospitali fulani. Hatujaambiwa kuwa ni watu wangapi ambao wamefariki. Hatujaambiwa hali ilivyo katika mahospitali yetu, na ni jambo ambalo limechukuliwa sasa kuwa ni jambo la kawaida tu. Hata wabunge wanapokuja kutoka likizoni hawalishughulikii. Wao pia wanaandamana na vigogo wao hapa na pale, kuenda kuambia watu wasajiliwe kura. Kuna zogo la njaa, ukame, kuna waadhiri wa vyuo vikuu ambao pia wako mgomoni, na hawa ni viongozi ambao wamekiuka kanuni za uongozi, vitu ambavyo wanastahili wawe wanavishughulikia, vitu vya dharura. Dharura imekuwa sasa ni watu kujisajili kuandikisha kura. Kisha hata tunapata matamshi mengine ya ajabu sana. Tunapata hata kasisi anaambia watu kuwa hautafika kwenye Ukaristi ya Yesu Kristo katika kanisa langu iwapo huji na kadi yako ya kuonyesha kuwa umesajiliwa. Mwingine anasema kuwa hutapata kusafiri kwa bodaboda au hutapata huduma. Hata magavana wengine wamesema kwa watu wasipate huduma, na nimesikia wengine wakijaribu kuwashawishi akina dada kuwa wao nao pia wakae ngumu kwa mambo mengineyo. Na hivi ni vitu ambavyo vinashangaza. Zimekuwa ni siasa zisizo na maadili, zimekuwa ni siasa za kitoto kama tutazitaja vizuri. Katika nyakati za baadaye, vizazi vya baadaye vitasoma historia yetu na vitashangaa sana kwa hawa walikuwa ni watu wa aina gani.
Na kuna hivi vishawishi ambavyo wanavitumia kando na yale ambayo tumeyaona yakisemwa katika jamii kwamba mtu asipochukua kura asile, asitibiwe, Asifanyike kitu fulani. Wengine tumeona wamefikia kiwango cha kutoa vivutia macho kwa wale watu wa maeneo yao ili waende kujisajili kuwa wapiga kura, lakini bado takwimu zinaonyesha kwamba idadi ni ndogo. Je, ni kwamba Wakenya wamekata tamaa kwamba hawataki tena kushiriki uchaguzi, na hilo litakuwa na athari gani sana?
Wale watu wote ambao mimi nimeshiriki katika mashinani, jinsi watu wanavyohamasishwa, watu wanachukua marori kubwa kubwa wakitembea barabarani, lakini kama mwenzangu vile sema, mtu ambaye ako na njaa, mgonjwa, mtu ambaye anaishi mbali na mahali ambapo wanasajili kura, hana nafasi ya kwenda kufanya hiyo yote. Hata ukienda na helicopter hataweza kutokea. Serikali ingefanya jambo moja, iweke budget ya kusupport wale sub-chiefs, wale sub-chiefs wapewe mapikipiki, waende na wapewe ufadhili ambao unafaa, masimu za mkono, waweze kufuata na wale watu wa nyumba kumi waweze kufuata wale watu ambao hawajasajili kama wapiga kura kutoka kwao manyumbani, na waweze kuwalete, sio kuwalazimisha, lakini kuwapatia ile civic education ya kuweza kujua umuhimu wa kuchukua hii kura ni nini. Chukua hii kura kwa sababu itakusaidia hii, tukishikana pamoja tutapata viongozi ambao wanafaa. Lakini tukiangalia na jambo lingine, wachukue kura wasichukue kura inakuwa ni kama ni jambo ni sawa, kwa sababu hata baada ya kuchukua kura, wanasiasa sasa tunaenda pale na mauongo mwingi.
Sawa.
Yule ambaye anashangiliwa sana ndiyo anachaguliwa. Sasa hata yule ambaye sasa alichukua kura akiwa na haja ya kuja kubadilisha uongozi anashindwa, kwa sababu wale wenye kupiga kelele wamepatiwa pesa kidogo, wamepatiwa unga, wamepatiwa vitu vya vivutio, wanakuja sasa wanabadilisha uchaguzi wa kwamba wanachagua sasa wale hecklers ama wale mtu aliita pop.
Lakini huoni kwamba hamuoni kwamba kutakuwa na tatizo iwapo mtu atasema kwa sababu sioni mtu ambaye ananifaa mimi nimpigie kura, au sitaki kujisajili kuwa wapiga kura, kuwa mpiga kura, sina nia ya kupiga kura? Huoni kwa kutofanya hivyo pia wewe unampa nafasi yule kiongozi usiyemtaka kuingia mamlakani?
Jambo la ukweli ni kwamba mpaka wale ambao ni wabunge sasa, ukiwauliza chama chao kinasimamia maadili gani, hawajui.
Hakuna, hawajui.
Sasa suluhu itakuwa nini?
Wale sijasema aspirants, even wale wabunge wako kwa bunge saa hizi hawajui.
Kwa sababu sasa
Bado Kenya tuko mbali katika kukua kidemokrasia, na nafikiri tutachukua miaka ingine kama 5, 10 ndio tuweze kukua kidemokrasia. Ikiwa wale ambao wako bunge saa hizi hawajui, wengine ukiwauliza kama ni ODM unaweza hawajui maana ya ODM ni nini.
Hajui.
Kama ni JAP, ukiwauliza JP hawezi kujua kuambia JP ni nini. Unakuta ikiwa wale wenye wasomi sasa hawajui maana ya chama chao, wako pale kwa sababu ya yule presidential candidate wao. Ikiwa wao hawajui, na je yule mwenye analima mboga huko chini atajua nini? Atasikiza kelele zile zimetoka nje. Sasa hizo kelele ndizo atakuja kufuata mahali kuna kelele mingi, atashika pale na atapiga kura. Ni wakati sasa to invest a lot kwa civic education, ndio hata haswa sana wale ambao wanasimama viti waweze kuelimishwa. Umeingia kwa chama cha Jubilee, umeingia kwa chama cha ODM, na chama hiki kinasimamia hiki na hiki kinasimamia hiki, na ndio sababu wewe uko hapa. Kama unaamini haya yafuate, kama unaamini haya yafuate. Lakini ukweli uliopo sasa hivi, wale ambao wao kwa JAP, mimi nikiwa mmoja wao, tuko pale kwa sababu ya uhuru. Wale ambao wao kwa ODM wako pale kwa sababu ya Raila. Hiyo ndio ukweli wa mambo, na lazima civic education iwekwe ili watu waweze kuelewa ya kwamba kuna tofauti, nchi ni kubwa kuliko Raila na Uhuru.
Na tukiwa bado tunaangazia zile changamoto ambazo zinakumba shughuli hii nzima, unakumbuka kuna matamshi ambayo yametolewa na wanasiasa ambayo baadaye tume ya uchaguzi pia imesema kweli kweli kulikuwa na hitilafu. Huenda Barak hilo pia limewavunja moyo wa Kenya wengi kuona kwamba mfumo wenyewe haujarekebika, kwamba hata wakinapoenda kwenye uchaguzi huenda hitilafu hizi zikatokea na ikawa na athari katika maisha yao. Huenda pia yale madai ambayo yametokana na mfumo huu wa uchaguzi nchini yakawa pia ni chanzo kwa wale ambao hawajisajili.
Nafikiri madai kama hayo ni vitu ambavyo vimejitokeza hivi karibuni tu. Vitu kama vile kuna nambari za kitambulisho cha mtu fulani zikawa pia zinapatikana kwa mtu mwingine. Na makosa ya aina hiyo mimi naamini ni kitu ambacho kinaweza kutokea. Sio eti lazima iwe ni njama mtu amefanya ili kuweza kujipatia manufaa fulani kutokana na kosa kama hilo. Sifikirii kuwa kuna mahali popote ambapo binadamu wanafanya kazi ambapo makosa hayapatikani.
Naam.
Makosa ni kitu cha kawaida. Kitu ambacho kitashangaza ni kuwa makosa kama haya, badala ya kuangalia na kuchunguza tuweze kujua kiini chake ni nini na turekebishe vipi, kinakuwa pia ni chanzo cha matamshi makali makali na kisha maovu. Hawa ambao tunawatafuta, tunazunguka hapa na pale tukisema kuwa tunajaribu kuwaelimisha, hatujui ni akina nani. Hatujapitia katika zile daftari tukajua kama kweli hawa ni watu ambao wanafanya kazi za nyumbani au ni maprofesa kwenye vyuo vikuu au ni watu ambao wanafanya kazi katika ngazi tu za kitaalamu katika taaluma mbalimbali, kwa sababu kura vile tunavyojua wakati wa uchaguzi, unapoenda kuona ile milolongo mara nyingi ni akina yahe, raia wa kawaida walala hoi ndio hupatikana kule kwa wingi. Kuna watu wengi tu ambao wana vitambulisho jinsi takwimu zinavyoonyesha na hawajaenda kujiandikisha. Ni akina nani? Huenda ikawa watu wanazunguka huku na kule vijijini, na wale ambao wanastahili wawe wakipiga hizo kura wamewaacha mijini wakiwa ni watu tu ambao wako katika ngazi tofauti tofauti, hasa wale ambao tunawaita middle class ambao hawaoni haja ya kwenda kujisajili.
Na tunaona kwamba asilimia 17 wanasema hawana nia ya kupiga kura. Mokua Edwin Nyairo anasema bado tangia Novemba mwaka uliopita hadi sasa sijapata kitambulisho. Stephen Kinyenje anasema nimesajiliwa mwaka 2012 na nimethibitisha kwamba jina langu liko kwenye sajili ya wapiga kura. Abraham Sitenei anasema kwangu mimi nimejisajili kuwa mpiga kura. Mimi nawaomba Wakenya wajitokeze kwa wingi kujisajili. Unatutumia ujumbe huo ukiwa katika kaunti ya Narok. Mimi ni Agosh Jarongo amesema kwamba Wakenya wamekosa imani na wanasiasa, viongozi na tume ya uchaguzi nchini. Hali ya maisha pia imepanda na hawana muda wa kwenda kujisajiliwa kuwa wapiga kura, ila kutafuta riziki ya maisha. Kwa sekunde chache kila mmoja, suluhu itakuwa ni nini? Bado kuna muda wa kujinusuru, ikizingatiwa kwamba kuna majuma mawili hivi ambayo yamesalia kabla ya shughuli ya usajili kukamilika. Kuna suluhu?
Mimi sioni kama kuna shida ambayo tunaanza kuhangaika na kutafuta suluhu. Upigaji wa kura ni nafsi ya mtu. Iwapo nitazungumza na nafsi yangu, kisha nafsi yangu iniambie kuwa nenda ukasajiliwe, ukajisajili, kampigie mtu fulani, hiyo ni haki yangu ya kidemokrasia. Iwapo pia nafsi yangu itaniambia kuwa usishiriki katika hivi vitu, hiyo pia ni haki yangu ya kidemokrasia. Na watakaochaguana na watakaochaguliwa na wachaguane na wachaguliwe. Sicho kitu cha sisi kufanya ni kana kwamba kuna dharura hivi kwamba tunapoteza nafasi na wakati na rasilimali za kutumia katika kazi na mahitaji yanayostahili, tukiwa huku na huko tukihangaisha wananchi. Viongozi wanaacha kuwa viongozi, sasa wamekuwa ni wababaishaji.
Naam, na huo kubabaishwa huko kumeleta migawanyiko. Ndio umesema ni nafsi ya mtu kuamua vile anavyotaka na kura yake, lakini tunaona uchaguzi, huenda watu wakaingia kwenye uchaguzi kukiwa na migawanyiko. Tunaona wanasiasa semi wanazozitoa, wanasiasa wale wale ndio wanastahili kuwa vivutio vya watu kwenda kujisajili kuwa wapiga kura. Wito wako ni upi kwa wale wanasiasa hasa katika shughuli hii ya usajili wa wapiga kura? Kwa semi maneno machache tu.
Kuna mengi ambayo yamefanywa na mengi ambayo hayajafanywa na watu wamekosa kutosheka, especially tukifika upande wa maendeleo ambayo serikali zina ama wabunge wameweza kuleta katika sehemu. Na ile kitu ningesema ya kwamba civic education ni ya maana sana, ili ya kwamba watu waelimishwe ya kwamba hatuwezi tukafanya kila kitu kwa wakati mmoja. Serikali ama vyama vya kisiasa vipewe muda wa kukua. Other than ODM, hii vyama vingine vimeanza chini ya mwaka mmoja umepita. Ni vizuri vipewe nafasi ya kukua, nayo serikali ambayo inaingia na ile ambayo itaingia iweze kufinance hivi vyama hivi viweze kufanya civic education sana. Tutumie tena upande wa civic education kupitia kwa sub chiefs wa eneo na nyumba kumi ili watu waweze kutokea kwa wingi.
Naam. Mwingine anasema mimi nimesajiliwa lakini Wakenya wamechoka, sababu hata wakipiga kura mwenye kushindwa ndiye anayetangazwa kuwa mshindi. Mwingine anasema hawa wanasiasa kura yetu ndio itabadilisha life yetu, hiyo sijui mimi mtu ananipea kitu ndio nampatia kura yangu because namchagua mtu, hata hawakumbuki nyinyi watu ambao mnawachagua tu.
Tumchague atoe kitu kikubwa. Haya, asanteni kwa muda wenu. Muda umekwisha, tungependa kuendelea, lakini tutakuwa tukiingia katika awamu ya pili ya taarifa za Dira ya Wiki muda usiokuwa mrefu. Usiende mbali.